Eh? Sio amerusha. Mazoezi wale jamaa si live. Tele muone.
Sasa Yanga kila kitu kinawezekana. Wewe mpaka wamemsajili Hamisa Mobetto unafikiri watashinda kurusha live.
Eh, ni live.
Live ile.
Siku ndo nimeziandika zote na sio siku ya kwanza zaidi kwa mtoto. Siku ya kwanza tu nilipiga mbili goli mbili moja.
Bwana Moyo jana alikuwa anasema uje ondoka hapa. Yaani alikuwa anazuia magoli badala ya kushambulia goli.
Sasa usizuie magoli, mtu sasa kwa mtaalamu. Yaani kila kitu hapo kabisa bado.
Hivi mechi yenu kumbe inarushwa live.
Sasa
Anaongoza.
Inarushwa live kumbe mechi.
Anaongoza nani?
Chigani?
Na naye ndo anatangazaga hivyo akiweka bao. Ila siku hizi anasema waja waja waja. Apigi ile ya Ulaya. Kwa hiyo mechi ya
Hapa ni
16.
Nyingine
13.
sio
Ila hiyo michezo hii ya Omar John na Kedi
Ngoja fundi unasikia?
hapo Baruti ule unaona wachezaji wa Simba kawapokea.
Mtamwizi tunahamia hapa muda tukimalizika hapa tunahamia huko.
Sasa faidi hizi mechi.
ya simu ya namba ni ya Simba professional kabisa ile. Bana tripui ni mpira kutana kama Ulaya. Ndio, tripui ndio watu watajua kwamba mpira ule unachezwa kwa akili. Sio udalali. Kutumia kina Rajibu. Sasa je, simu nakwambia mimi. Jana mimi nimemwangalia simu sinayo hii hapa au mpaka niweke live. Simu hii hapa ninayo. Japo ni bei rahisi lakini nionyeshe dunia nzima. Hii hapa hata nikimgugo sasa mcheza basketball alofariki dunia Kobe Bryant anakuja hapa.
Kinachotakiwa kumrekodi mwalimu wako, kuna wakati anaweza akaweka
Ndio. Tena akiwa anakula bato Ufaransa kavaa kofia ya kikapu, yuko na mke wake kavaa pants. Jamaa mrefu kuliko kama juu kwenye bati kule. Kila kitu mimi nikigugu hapo kinakuja safi. Kuna watu wana hizi simu lakini hawajui kutumia. Umeelewa? Ni sawa na mtu anamiliki bunduki alafu anapigwa anajipiga yeye. Ndio kuna wengine wako hivyo lakini bwana nani?
Wanakuoshia michezo hapo hawaonyeshi sana shida. Wanakuoshia michezo hapo hawaonyeshi sana.
Bwana ngoja nimpigie profesa simu aniambia dogo Ali akiweka bao niambie. Mzee yule mzee ndio mdhamini mkubwa pale Morogoro ndio.